Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mtume wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, bado tupo katika masala yanayohusiana na swala ya Ijumaa. Ndugu zangu katika imani, tulikumbushana mengi ambayo inatakiwa yafanyike kwa khatibu siku ya Ijumaa, vile vile ikiwemo swala la kupanda juu ya mimbari. Hili swala, ndugu zangu katika imani, ni swala ambalo au ni jambo ambalo alikuwa akilifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na kama tulivyokumbushana katika kipindi kilichotangulia kwamba katika mji wa Madina zama za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alikuwa akitoa khutba, alikuwa anasimamia, anashika mti. Ule mti unakuwa ni mkubwa, uko kwa chini, alafu anaushika hivi kama gongo vile baadhi ya watu wanaita. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa khutba. Hiyo hali ikaendelea mpaka mwanamke mmoja miongoni mwa wanawake wa Madina, sahabia, alikuwa na mfanyakazi wake, alikuwa anatengeneza viti, tengeneza vitanda. Akamwambia, ya Rasulullah, mimi niko na mfanyakazi wangu anaweza katengeneza kitu ukawa unapanda juu, je, nimwambie kutengenezee? Akasema hamna tatizo. Kwa yule fundi akatengeneza mimbari ya mtende. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anatoa khutba, amepanda pale. Kabla ya mtende ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam palikuwa kiguzo fulani ndio alikuwa wakati mwingine anasimamia kile kiguzo. Ndugu zangu katika imani, ikabidi akiache, wakatengeneza mimbari nzuri. Masahaba radhiallahu anhum wanasema siku moja tulikuwa tupo msikitini siku ya Ijumaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa khutba, kile kipande cha mtende kipo pembeni ambacho alikuwa anapandia Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa khutba. Masahaba wakasikia kile kiguzo cha mtende kinalia kama sauti ya mtoto. Masahaba wanasikia sauti ya mtoto inatoka pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaacha kutoa khutba, akateremka kwenye mimbari yake, akaenda mpaka kwenye kile kiguzo, akaanza kukibembeleza kama mtu anavyomchukua mtoto amembeba, anambembeleza. Akasikia mpaka masahaba wanasema mpaka tukasikia ile sauti inaenda inakatika, kama ni mtoto amelia. Sasa unakuwa unambeba beba mpaka unasikia sauti ile imekatika, sasa na mtoto anasinzia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakiacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, hiki kinalia kwa sababu gani? Nilikuwa nikisimama juu yake ninataja maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nimekiacha, nipo juu ya mimbari, kinasikitika, hakipati maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar.
Kiguzo kinasikitika, kinalia kwa kutosikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutosikia mawaidha. Zama tulizo nazo, mawaidha yanakufuata mpaka chumbani kwako. Mtu unazima, hutaki kusikiliza, unaweka chaneli za miziki. Muislamu ambaye unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Muislamu akifungua TV yake, channel aliyofungua ni ya mawaidha, anazima haraka, anatafuta chaneli za miziki. Channel za miziki, watu wanacheza uchi, ndio wanaangalia. Baba yuko hapo, mama yuko hapo, kaka yupo hapo, dada yuko hapo, majirani wako hapo. Wanaona watu wanavyokatika viuno. Unapeleka message gani kwa watoto zako wa kike na watoto zako wa kiume? Ndugu zangu katika imani, mtu ana ungo, ana dishi nyumbani kwake, lakini kazi yake ni kuangalia mambo ya ovyo tu. Kazi yake ni kuangalia mipira masaa 24. Channel za dini yeye hana habari nazo. Islam ananunua channel hizi za mipira, channel za miziki, pasipoti, Muislamu anailipia pesa kwa mwaka, sijui anatoa sijui milioni ngapi anatoa kwa mwezi, sijui 120,000 mwezi mmoja. Mtu mwingine ananunua mwaka mzima milioni 1 na zaidi kwa ajili ya kuangalia mpira, kwa ajili ya kuangalia miziki. Thumma latusalunna yawma idhin anin naim. Hiyo neema utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo mali unayoitoa katika kulipia mambo ya upuuzi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza siku ya Kiyama. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Mali uliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna gani ulivyoipata, namna gani ulivyoitumia. Ndugu zangu katika imani, Muislamu ana mali, lakini chumbani kwake, nyumbani kwake pamejaa sidi za miziki. Sidi za miziki ndio zimejazana. Hakuna sidi ya Qur'ani, hakuna sidi ya mawaidha. Ndio urithi ambao unaacha ndugu yangu Muislamu. Leo upo, kesho haupo. Kitu gani ambacho kitakusaidia baada ya kufa kwako wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hiki kigogo cha mtende kinalia kwa kukosa kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unasikitika palikuwa mechi, umeme ukakatika. Unasikitika kuto kuona mechi. La haula wala quwwata illa billah. Wala usikitiki mke wako, mtoto wako hamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika baadhi ya riwaya, Mtume sallallahu alaihi wasallama akakiuliza hiki kigogo cha mtende hiki, je, unataka nikurejeshe wakupande tena uwe mkubwa alafu utoe tende watu wakule, au nikuzike utakuwa ni mti katika miti ya peponi? Kile kikasema, nakubali niwe mti miongoni mwa miti ya peponi ili Waislamu wa peponi wanile. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, tumuokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuokopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuokopa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa anasimama juu ya mimbar. Kwa hiyo almuhimu, ndugu zangu katika imani, khatibu wakati wa kutoa khutba inatakiwa asimame juu ya mimbari, na bora zaidi ile mimbari iwe na ngazi tatu kama ilivyokuwa mimbari ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Vile vile ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo yanatakiwa yafanyike katika siku ya Ijumaa ni kwamba khatibu anapokuwa amekuja mpaka ile sehemu kutoa khutba, akitoa salamu inatakiwa akae. Baada ya kukaa halafu anatoa adhana. Baada ya kutoa adhana halafu anasimama. Wakati anasimama anaanza kutoa khutba. Na ni sunna mtu kutoa khutba au ni sheria mtu kutoa khutba hali ya kuwa mtu umesimama. Sio unatoa khutba mtu umekaa, umesimama. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alikuwa akitoa khutba, anatoa khutba hali ya kuwa amesimama. Anasema Samura, Jabir bin Samura radhiyallahu anhu arda, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anatoa khutba mbili, alafu anakaa baina ya khutba mbili, anasoma Qur'ani kati ya hizo khutba mbili na anawakumbusha watu. Katika upokezi mwingine, kana yakhtubu qaima, alikuwa anatoa khutba hali ya kuwa amesimama. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, inatakiwa khatibu wakati wa kutoa khutba atoe khutba hali ya kuwa amesimama. Na hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Qur'ani katika Surat al-Juma aya 11, aliposema wa idha ra'au tijaratan au lahwan infaddu ilaiha watarakuka qaima qul ma 'inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa anatoa khutba. Wakati anatoa khutba, pakaja msafara kutoka Sham unaingia katika mji wa Madina. Kipindi hicho palikuwa njaa, na msafara, ngamia zikiingia zimeleta chakula au biashara kutoka Sham, basi walikuwa wanapiga, yani panakuwa na alama, kama ni ngoma wanapiga, sauti inatoka. Kwa ile sauti inakuwa inajulisha watu kwamba msafara unaingia. Sasa watu walikuwa msikitini wakati wa khutba, ikabidi baadhi ya watu nafsi zao zikawadanganya, ikabidi waache kusikiliza khutba, wakaenda kwenye ule msafara wa biashara. Ndio Mwenyezi Mungu akasema wa idha raau tijaratan, wanapoona biashara au lahwan, au mambo ya upuuzi, mfaddu ilaiha, wanaondoka, wanatoka msikitini wanaenda katika mambo ya upuuzi. Watarakuka qaima, wanakuacha wewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa umesimama. Kwa maana alikuwa anatoa khutba Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amesimama. Qul, sema wewe Mtume, ma inda Allahi khairu min Allah wa min at-tijara, yaliyoko mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora kuliko haya mambo ya upuuzi, haya mambo ya biashara, mambo ya lahau. Wallahu khairu raziqina. Kama ninyi mnatafuta riziki huko, mfahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio mtu wa riziki. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, isikupelekei kujishughulisha sana na biashara kwamba unatafuta riziki ukaacha kutekeleza haki za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hapana, unaweza ukabezi huko na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asikubariki katika biashara yako.
Ukafilisika. Hata kama tunakuona unapanda unapanda, lakini utafilisika mpaka urejee katika sirati mustaqim, urejee katika njia iliyonyooka, ufuate sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ni kwamba khutba inatakiwa isiwi ndefu. Katika mambo ambayo inatakiwa yafanyike, khutba isiwi ndefu, ndugu zangu katika imani. Urefu ambao itapelekea watu wachoshwe na maneno, japokuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanasemwa, au maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mambo ambayo yatawanufaisha watu, ni faida yao hapa duniani na kesho akhera. Lakini ile khutba isiwi ndefu sana, ndugu zangu katika imani. Khutba inatakiwa iwe fupi. Na kama alivyosema Jabir bin Samura radhiyallahu anhu wa ardahu ya kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yatilu almaw'idha yawm aljumaa, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam arefushi mawaidha siku ya Ijumaa. Inama hiya kalimatun yasirat, ilikuwa ni maneno machache tu, kama ilivyopokelewa katika Sunan ya Abi Daudi, na vile vile Kaisa kasema ni hadithi Hasan Sheikh Al-Albani rahimahullah. Kwa hiyo khatibu inatakiwa azingatie hili jambo. Makhatibu wengi wanakosea. Mtu anaona khutba kuwa ndefu ndio mashuhuri. Sasa mtu anaona hakuna sehemu ya kuongelea maneno yake mpaka juu ya mimbari kwenye khutba. Watu wengine wanasikiliza khutba mpaka wanasinzia, mtu amelala kabisa. Ndio wengine nafikia sala imemalizika, anaulizwa vipi khutba ya leo, sema wapi yule khatibu hafai kabisa, khutba masaa mawili. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, khutba inatakiwa iwe fupi. Na katika hadithi ya Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma anasema ya kwamba alituamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama kufanya khutba kuwa fupi. Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma anasema ametuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama kufupisha khutba. Kwa hiyo inatakiwa hiyo ni maneno yenye kufahamika, sio kila kitu dini yote unataka uieleze katika khutba. Hapana, andaa mada ambayo itakuwa na maneno machache, mawili matatu, watu wafahamu ni kipi ambacho kimezungumzwa. Mtu anatoa khutba saa nzima dakika 60. Mwingine anatoa dakika 45, ni ndefu. Mwingine anatoa nusu saa. Misikiti mingi wanatoa khutba nusu saa, dakika 30. Unawachosha watu. Teremka chini ya 30, dakika 10 umeshamaliza khutba. Sio lazima nusu saa. Kuna ulazima gani mpaka hiyo nusu saa? Sio lazima. Dakika 10 umemaliza. Sababu ni message inatakiwa ifike kwa watu, wajue kwamba leo kuna kitu fulani kimezungumzwa, leo kuna mambo mapya tumepata katika dini yetu ya Kiislamu. Lakini sio unakuwa sasa hutuba yako inakuwa ni pilao, Unachanganya hiki, mara unaenda huku, mara habari za wapi, habari za zamani, mara habari za siasa, mara habari za kuoa, mara habari za riba, mara Maana unakuta khatibu anazungumza vitu vingi katika khutba moja. Hili ni jambo ambalo halifai ndugu zangu katika imani. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ukitaka kumjua mwanachuoni ambaye ni msomi, kasoma na kaielewa dini, ni yule ambaye akiwa ni khatibu siku ya Ijumaa hutuba yake inakuwa ni fupi, halafu sala yake inakuwa ni ndefu. Huu ndio kipimo hiki. Ukitaka kujua huyu ni msomi na kaielewa dini yake, hutuba inakuwa ni fupi, sala inakuwa ni ndefu. Kama tulivyoona katika zile sala, zile sura ambazo alikuwa akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ijumaa. Raka ya kwanza baada ya alhamdu anasoma Surat al-Jumaa, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-azizul hakim, na Surat al-Munafiqun. Au wakati mwingine anasoma sabbih isma rabbikal a'la katika raka ya kwanza, na katika raka ya pili anasoma hal ataka hadithul ghashiya. Hutuba inakuwa ni fupi, sala inakuwa ni ndefu kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo inavyotakiwa. Vile vile ndugu zangu katika imani ni kwamba khatibu anapokuwa juu ya mimbari, amemaliza kutoa khutba, imebaki ni dua kuombea Waislamu, asinyanyue mikono hivi. Badala yake inatakiwa anyoshe kidole. Na makhatibu wengi huwa wanakosea hili jambo ndugu zangu katika imani. Badala ya kunyosha kidole, watibu wengi wamezoea kunyanyua mikono hivi. Yeye ananyanyua mikono na vile vile na maamuma ananyanyua mikono. Rabbana atina fid dunya hasana amin wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Kwa hiyo unakuta khatibu juu mimbari kanyanyua mikono na vile vile maamuma chini wote wamenyanyua mikono. Kwa hiyo jambo la khatibu kunyanyua mikono ni makosa, na maamuma chini kunyanyua mikono ni makosa. Khatibu akiomba dua ananyosha kidole, maamuma wenyewe wanaitikia bila kunyanyua mikono, kwa sababu hapo sio sehemu ya kunyanyua mikono. Zipo sehemu nyingine, sehemu tofauti tofauti ambazo zimethibiti Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ananyanyua mikono, lakini sio hapa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hili ni jambo ambalo inatakiwa lizingatiwe. Katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake, ndugu zangu katika imani, hadithi ya Hussein ibn Amara ibn Ruaiba anasema raa Bishri ibn Marwan ala al-mimbar rafia yadaihi. Huyu Hussein ibn Amara ibn Ruaiba alimuona Bishri ibn Marwani ananyanyua mikono kwenye mimbari. Nini alichofanya? Akamwambia dua mbaya. Akamwambia dua mbaya. Akasema qabbaha Allahu hataini liyadaini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii mikono yako miwili ambayo unainyanyua Mungu aiangamize. Anasema laqad raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama ma yazidu ala an yaqula biyadayhi hakadha wa ashara biisbihi almusabbaha. Anasema ya kwamba nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa juu ya mimbari anaomba dua, alikuwa hazidishi zaidi ya hiki kidole hiki. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar Allahumma a'izz al-islam wal muslimin.
Inakuwa ni hiki kidole tu ndio juu, sio kufanya hivi ndugu zangu katika imani. Na maamuma chini, sio khatibu akisema rabbana atina fi dunya hasana, watu wote wamenyanyua mikono hivi. Alafu kishamaliza wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad, watu wanafanya hivi. Yote ni makosa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, khatibu akiwa kwenye mimbari amemaliza kutoa khutba, anawaombea Waislamu dua, basi anyooshe kidole chake. Na maamuma wakati wa kuitikia dua waitikie dua amin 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 bila kunyanyua mikono yao, kwa sababu sio mahala pa kunyanyua mikono ndugu zangu katika imani. Kuna sehemu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama alinyanyua mikono na kuna sehemu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama hakunyanyua mikono. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, zile sehemu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amenyanyua mikono na sisi tunanyanyua mikono. Zile sehemu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakunyanyua mikono na sisi tusinyanyue mikono. Kwa sababu gani? Kwa sababu haya ni masala ya ibada. Na ikiwa ni ibada, basi mtu unafanya kama alivyofundisha mwalimu wako. Na mwalimu ni nani? Ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kitu ambacho hakufanya mwalimu, basi wewe usikifanye. Ukikifanya itaonekana kwamba wewe una elimu kumshinda ule mwalimu wako. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, yale makosa ambayo tunakosea ndani ya sala Mwenyezi Mungu atusamee. Mwenyezi Mungu, makosa tunayokukosea ndani ya sala tunakuomba tusamee. Mwenyezi Mungu tufutie madhambi yetu. Mwenyezi Mungu tufishe waliokuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu tujalie wakati wa kufa kwetu tuseme la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu tufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.